By the way, ni sauti ya kitaa, tukiwa tunapita mtaani kabisa tusimame kabisa kwa ishara kubwa sana eh. Na kama unavyoona hawa ni mastaa wetu kutoka kule kwa Lamata Village. Unyama Bendera bendera ndugu yangu.
Ah, Mungu ni mwema. Mambo ni moto.
Hongera sana.
Asante.
Sijajua umeamua kuvaa hivi lakini bango lina maana kubwa sana na ukiangalia ni katikati ya mji. Hii ina ishara gani?
Ishara kwamba kesho tarehe 14 tuna jambo zito pale Mlimani City kuanzia saa 5. Wewe tayari kuangalia kwenye social media zetu zote, kuna jambo tutatamka kesho.
Ni jambo la namna gani hilo?
Ah, jambo la siri mpaka kesho linatamkwa.
Bwana we.
Yeah.
Kikosi hichi naona
Swala la nchi, swala la kinchi. Ndio maana tuna mabendera ni Tanzania.
Eh?
Jambo la Kitanzania lenye upendo lenye ubora.
Lamata, mimi kitu ambacho nilikuwa nataka kukuuliza kwa sababu mimi nimekaa gorofani pale juu pale, ofisi za Bongo5 ziko pale juu.
Okay.
Kwa hiyo tumekaa pale, tunakaa tunaguditamaini. Nasema sasa mbona Lamata anakaa nyuma, alafu madensa wengine wako mbele? Kuna nini? Chanzo ni nini?
Uzee, mimi kukaa mbele kucheza siwezi, mimi nikae nyuma.
Huwezi kucheza?
Ah, jamani kazi. Hapa yenyewe nilikuwa nalalamika. Naambia jamani content creator mnajiweza, mimi sina nguvu hizo.
Aliyekuwa anakucheka nani?
Huyu hapa wa kwanza.
Ah, kweli?
Lakini Lamata Shida tumefanya mazoezi wiki mbili.
Unamcheka bosi?
Wiki mbili mazoezi tumefanya na Lamata. Leo anakuja kukaa nyuma.
Eh? Bwana wewe.
Wiki mbili tumefanya mazoezi na Lamata na tukakubaliana mimi na yeye na Dora ndo tunakaa mbele. Nashangaa tumefika mwenzetu katubadilika dakika za mwisho.
Jamani jamani. Kirahisi kabisa.
Yaani
Bwana Heri, ni sahihi kabisa boss kukaa nyuma. Na akati ndo director kiongozi.
Tumemwambia kabisa kaa nyuma kwa sababu bosi hachekwi. Kwa hiyo kaa nyuma usije kakaa mbele tukaanza kukimbiana.
Bwana. Jambo gani hilo?
Yaani nakwambia tarehe 14 kesho mwezi wa 4 tutakuwa Mlimani City. Sio City, Mlimani City. Alafu tumeshakwambia pale back like we never left. Yani tunarudi alafu jambo ni la Tanzania.
Bwana, Bwana.
Kwa hiyo mambo ni kama haya.
Jambo gani hilo?
Bendera inapepea kesho, rangi zetu ziko pale nne za bendera, Mlimani City, tukutane pale.
Bwana, Bwana.
Yes.
Okay, Lamata, mimi nataka kujua kitu kimoja. Umekuwa mbunifu sana kila siku.
Ndio.
Lakini mimi naamini kuna ziko changamoto. Hebu tuambie unapitia wapi magumu?
Ah, changamoto zipo, kuna vitu unaweza ukaviamua kuvifanya na ukavitengeneza vikaenda sivyo ambavyo unataka, lakini mwisho wa siku unabidi upambane mpaka kifanyike. Mwisho wa siku hatutaacha kufanya ubunifu na Watanzania wategemee burudani kila siku kutoka Lamata Village kwenye kijiji cha Lamata.
Okay. Lamata sasa ameamua kushika utamu kwenye mambo kibao.
Mambo kibao sasa, jambo la kesho ndo zito.
Eh? Eh?
Yeah, jiandae.
Kwani ni jambo gani lakini hilo la mbona unatishia watu mabango makubwa?
Si, Bango ni zito, bango ni oh, ona bango zito. Sasa bango limewekwa kwa siku moja tu, wewe uogopi?
Eh?
Eh.
Siku moja.
Eh, bango la siku moja, tuna tarehe moja ndio maana pale 14. Jambo na siku hii moja ambayo ni kesho.
Kwani okay, mabango yako mangapi?
Ah, kwa sasa hivi liko hili moja, mengine anakuja.
Sasa kwa nini umeamua kuchagua kuweka location hii ya Kinondoni maeneo ya Morocco usawa huu?
Yaani mafansi wangu ndio mitaa yao hii yote nacheza.
Takwimu umepata wapi hizo?
Mimi najua siku zote. Yeah.
Yaani takwimu unajua kwa sababu mafuasi wako sehemu fulani.
Wanapita sha sha, si unajua si international.
Vipi kule kwenye makao yetu kule Goba kule?
Wapi?
Kule
Kote kule pia nitaweka.
Eh? Kule mna mafansi kule?
Wapo, yaani nchi nzima tuna mafansi. Kwa tutaweka ya.
Bwana, Bwana. Sasa kwa nini usionyeshe watazamaji mlivyokuwa mnafanya rehearsal pale sasa?
Hata
Eh? Ah, ah.
Kwanza nilikuwa nataka kuwadondokea, ningewadondokea.
Kuna muda kuna ajali ilikuwa inakuja.
Eh.
Ah, tulichoka. Kuna kitu kizito alikuwa anatudondokea watu karibia 7 tuko hivi.
Kuangukia, nikasema mama leo tumeisha.
Tukasema leo tumeisha.
Sasa Lamata, kwa nini umefunga mtandio? Jezi zinatakiwa ionekane? Eh?
Sasa huyu tu mambo Hii jezi ina blue.
Ah! Mama eh?
Humu kuna ukijani, anawakilisha mimea na wanyama pori, mbuga zetu za wanyama Mikumi nini.
Eh, afu kuna wanyama pori. Huyu nimesha yeye kaonyesha.
Mimi nishaonyesha. Huyu alikuwa anawasilisha mambo ya wanyama pori.
Alafu kuna kitu kingine nilikuwa nataka nikuulize. Nasikia umeanza GYM.
Mimi sote nimeanza, tumeanza Toni sasa hivi tulivyo vipotabu.
Vizuri,
Toni. Au tukuonyeshe?
Ah, mimi nataka unipe ratiba yako ya GYM ikoje?
GYM unaenda asubuhi na jioni. Asubuhi nimetoka GYM nimekuja hapa na jioni utanikuta GYM.
Ah, mimi naomba niwakimbie kidogo nikamalizane pale.
Unakimbia unaenda wapi bwana? Tumalizane kwenye mambo ya GYM Lamata.
Eh, GYM. Mimi nipo GYM, siwezi kuonyesha kwa watu ila naenda GYM.
Vipi comment za wewe kupiga GYM zinasemaje kwenye mitandao ya kijamii?
Sijai kuonyesha, hawajui.
Kwa nini?
Hawajui. Mimi nani mtu wangu mwalimu wangu mimi ni Kajala kwenye kufanya mazoezi.
Wewe? Kabisa.
Mm.
Wewe unataka kuwa kama Kajala?
Of course na zaidi ya Kajala. Sio tu kuwa kama, nataka niwe zaidi ya Kajala, nipungue kabisa.
Alianza kukufundisha lini mazoezi Kajala?
Kajala ameanza kunipambania mazoezi miaka tuseme hata 7 iliyopita. Sema tu mimi ni mvivu.
Miaka 7 iliyopita.
Hadi nguo kashaninunulia kila kitu laba, kanilipia GYM mwaka mzima mimi sijawahi kwenda.
Kwa nini hujawahi kwenda? Au ni ubizi wa kazi?
Mambo tu, mazoezi jamani kipaji.
Kwa sasa hivi ni mazoezi gani haraka haraka ambazo ukaonesha watazamaji hapa?
Hapana, nitaonyesha siku nyingine, sio leo.
Kweli? Hata ya mikono tu.
Siku nyingine nitaonyesha.
Lakini kwa nini ukae nyuma kwenye madensa wako?
Wale watoto huona miaka ile majenzi wale, mimi nikae mbele nidondoke.
Bwana bwana la.
Umri jamani 40 saizi jamani.
Bwana 40 sasa hivi?
Naitafuta 40 eh. Wewe. Unaona nionaje?
Mimi najua tu sister yangia DSTV nini?
Naitafuta 40 hapa nilipo naitafuta sasa hivi nafika.
Bwana wewe. Vipi sasa kwenye upande wa tuzo? Maana tuzo yetu ile ilikuwa ni Msumbiji ile au ilikuwa ni wapi ile? Kuna tuzo ulishinda kubwa sana kama unakumbuka.
Nimeshinda tuzo nyingi sasa sijui na tuzo zaidi ya 50 sasa sijui.
Swali la mwisho, sasa hivi unajiweka wangapi kwenye production Tanzania? Kwa sababu ni mtoto wa kike na upekee wako unaonekana.
Kwa nafasi ya ngapi? Kwa namna gani yani?
Yaani production yako ukiangalia unaiweka katika position gani?
Sijiweki na mtu yoyote.
Kwa nini
Mimi sio namba 1, sio namba 2, sio namba 3, sio namba yoyote.
Kazi ziongee.
Mimi niko special.
Bwana bwana.
Ya, wengine wajiweke namba 1, namba 2 sawa, ila mimi binafsi niko wa kipekee.
Bwana bwana.
Kwa hiyo siwezi kushika namba yoyote.